Mumewahi uliza kesi ya Captain Samir ilienda wapi? Chekesha. Wapi Mtaratara na Mintotos? Ebu muendeni leo, nimewapatia nafasi kabla nikuje kumwaga chai, nimewapatia homework. Mkiwaona Mintotos na Mtaratara mahali waulize, wawapatie update ya kesi. Si walisema hao ndio wameshtaki Samir? Eh? Did they not say that or not? Guys, hebu mniandikie hapo comment section. Mtaratara na Mintotos walisema hao ndio wamereport Samir, si ndio? Mpaka watu wakakuja hapo wakasema, oe, Diana ako na wivu kwa sababu sio yeye ndiye aliripoti. Ehe, nimewapatia homework tonight. Mkiwaona popote mwaulize wawapatie update ya kesi pali imefika. Sawa? Because unajua mimi nakuanga mtu mzuri, sitakangi eti nakimbilia kusema kitu kabla sijakupea nafasi. Waambie wawapatie update ya
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Thank you so much for tapping, guys. Keeping alive, keep going usually requires the tap. So you can continue tapping if you can, because I really appreciate that. Thank you for those who are tapping. Wacha tuanzie wapi? There's so much to talk about. The week in review, I guess. Not analysis, but the week in review. Going through what has happened. Today is Sunday. What has happened the whole week till today. And of course, I'll talk about the things that zinanihusu mimi mwenyewe before niingililie hizo zingine. Yeah, Marianne. Marianne, I don't know why I don't like you. I usually don't like you. I think you're a very negative person. Okay? I need your assistance. Niko Kuwait. Mimi siko Kuwait. Moderators, block huyo. Thank you. I'm in the United States of America. I'm not in Kuwait. So don't ask me for help. So, mwenye amekuja hapo kuandika hapo eti anataka sijui help, sijui nini. Bas, let me make this clear. Diana Rose is no longer helping anybody on this platform. Tumeelewana? Unasikia, usikuja kwa platform yangu ama ukipata niko mahali unakuja kusema tunataka usaidizi. Hapana. Also, I'm no longer listening to people's emotional issues. Ati, oh, I'm going through this with my brother, my husband, I'm going through this with my child. No. Please take care of your issues. Sawa sawa. Mimi pia niko na zangu, sina mtu wa kuambia. I take care of my issues by myself. Sawa. Moving forward, if you have any issues, if you have, hi Queen of the Jungle, mambo serikali. If you have any emotional issues, find a therapist. Tumeelewana? Moving forward on this platform, I'm coming here to make myself clear and with reason. Na nawapatia examples. Don't come to a platform palinuko ukuje utake usaidizi. Unasikia, ukiwa na shida beba mzigo yako. Tafuta watu wengine, usikuje kwangu kuniuliza chochote. Don't come to my platform to ask me for anything. Don't come to my platform to tell me about your problems with your children. Don't come to my platform to tell me unalala njaa. Don't come to my platform to tell me uko na mimba hujui vile utafanya. Don't. Tafuta platform zingine uende ukawaambie hizo. I hope tumeelewana. If you are sick, go to the hospital. Kama unataka mwanaume, enda utafute kina King Master ama uende Chaturbate ama pale inaitwaje pale wanaume mnaendanga kutafuta wanaume ni wapi? Sabina Joy ama ni wapi huko? Mnaendanga wapi huko kutafuta wanaume? Ni Tinder. Ukitaka mwanaume enda Tinder na Koinange, chat sijui Chaturbate sijui wapi na dating sites. Ukiwa na mental issues tafuta psychiatrist ama therapist. Tumeelewana? This is to those of you who've been sending me messages kwa inbox yangu. I do not want you to send me any messages about wanting help. Mtu wenu akifiwa, watu wa kwenu wasipokusaidia, wacheni body ikae kwa mochari, itaenda kuzikwa kama unclaimed. Tumeelewana? Sawa?
Kama uko na mtu wenu mwenye amekufa na hauna pesa ya kumpeleka hospitali na kumtoa kwenda akazikwa, wache serikali itamzika kama unclaimed. Tumeelewana? Kama uko na mtoto wenu mwenye anahitaji school fees na hauna school fees, kama hamwezi mkauza nyumba yenu ama land yenu nyumbani mpeleke watu shuleni, basi maybe hakuwa anafaa kwenda shule, sawa? Maanze kuchunga ng'ombe alipwe ama afanye kazi ya maid, alafu atasurvive. Don't come to me with your problems. Sawa? Moving forward, na nimesema, and I'm making it clear because that is what I've come to say in this live. I do not want any of you, whether you know me, you don't know me, whether you just met me or you've not met me, I do not want anybody on TikTok telling me their problems. Don't come to my inbox. Don't come anywhere near me to tell me your problems. And more so if I do not have any relationship with you or friendship with you. I have my circle of friends and people that I know on TikTok that I can relate with and I can talk to about their issues. If you are not one of them, please. Unasikia? Tumeelewana? Vitu tano. Ukifiwa, tafuta watu wa kwenu wakusaidie kwanza. Mkishindwa kutoa maiti kwa mochari, serikali itazika maiti kwa unclaimed bodies. Tumeelewana? Number 2, ukiwa na mgonjwa, mkishindwa kulipa bill, mwezi kuuza land yenu popote ama huwezi fanya umalaya ulipe bill, ungoje akufe mtamzika. Don't come to me. Try another platform. Sawa? Tumeelewana vizuri? Number 3, mtu akikosa school fees kwenu, tumeelewana kitu ya mzuri. Mtu akikosa school fees kwenu, kama tumeelewana kitu ya mzuri, mtu akikosa school fees kwenu, kama huwezi pata school fees ya watu wa kwenu, ile kitu unafaa kufanya, uende uuze land ya kwenu. Kama huwezi uza land ya kwenu, ama uuze kidney yenu, kidney yako, ama ufanye kitu ufanye umalaya upate pesa, ama ukue mwizi mahali upafute school fees, bas utakubali ya kwamba maybe huyo kijana wenu ama msichana wenu hakuwa anafaa kusoma, ukubali yaishe, umwache siku ingine, kama utapata pesa utamsaidia. Sawa? Tumeelewana? Don't inbox me for anything. Sawa? Moderators wangu hapa, the rule is blocking. Sawa? The rule ni kublock, si kumute. You block people here. Umeelewa? Because enough is enough. The bullshit on this platform has gone on a very different level yenye siwezi kudeal nayo. It's enough. Sawa? There'll be nobody on this platform that will ever come back on this platform kunitusi juu nilimsaidia. The last person mwenye nilikuwa nimemsaidia ambaye ni Sharon, na nika save life yake, amerudi kunitusi. Na sio yeye peke yake, watu wenye wamenitusi hapa nimewasaidia wote. Na she's going to be the last person that I'm ever going to support kwa hii platform mwenye amenitusi. She's going to be the last. Sawa? She's going to be the last. Not the first, but she's going to be the last. So tumeelewana. Ukikuja kwa platform ya Diana Rose, don't ever think that you can come to my platform to ask for help. You'll not get it. Sawa, before niseme kitu wenye mmoja wenu amefanya hapa, I'm going to, of course mnajua ninapenda mawimbo. Ndio tuende kwa hiyo recap, ndio niwaambie what one of you has done here, the unthinkable. Aya, this issue ya Kate na Peter Kioi, wacheni niwaambie that painful truth you don't want to hear. Umejua ni Mboka, guys? Did you know it is Mboka? Mko aware? Let me explain to you. An abuser, mtu ambaye, dear TikTok, please protect my life. I'm talking about the cycle of abuse. Please protect my life. I'm talking about the cycle of abuse, victim support, and the perpetrator. Let me explain to you very well ndio muelewe. Peter Kioi has been abusing Kate so much that he has gotten into her head and he has brainwashed her, manipulated her into coming on TikTok to talk about her abuse, But her talking about her abuse is going to benefit Peter Kioi, not Kate. That is what he has done. He has taken away her self-esteem and has cajoled, manipulated her, put her in a place where she cannot think for herself and she cannot be an advocate for herself. So she thinks that this person wants the best for her. So he's using that to push for her to come on TikTok to talk about the cycle of abuse, because he knows that when she talks about it, people are going to feel sorry and sad for her. And in the end, people will want to help her. And that help she'll get will benefit both of them. Ushaona ule mtu mwenye unampiga na unamchapa alafu unamwambia atoke huko nje aende akaseme. Yani you are ready to become the sacrificial lamb so that you both can make money. Kate is doing it not because she's mboka, she's doing it because she has been abused so many times so that she doesn't even know when she can fight and stand up for herself. That is what usually happens in the cycle of abuse. That is why mpaka sahizi hatuna P3 ya Peter Kioi. Mpaka sahizi Peter Kioi hajashikwa. Mpaka sahizi Peter Kioi hajashtakiwa popote. That is what is happening. And that is the truth I'm telling you here. Ndio maana ilikuwa pesa dakika kidogo namba imeshatokea achangiwe. Ndio mliona Jacqueline Ombewa alikuja pale na mbio. Unasikia? Alikuja pale na mbio akisema ati this woman, akiniongea ati this woman should not get involved in anything. The reason why she was saying that is because she wanted mchango. Unajua hawa macartels huwa wanafanya vitu behind the scenes. Wote wote wako ndani ya hii kitu, kina Mwiti, kina MC Chris, wote wako ndani ya hii mpango. Wacheni niwaambie. Don't be fooled. Ati mnaona pale wanajifanya eti oh gosh, unaona Mwiti akikemea pale, tunaona Githaiga akipiga kelele pale ati hoi, Peter Kioi kitu umefanya ni mbaya. No, all of these people, they are in this mpango yote. Hao kina Kolo wanajifanya eti wanasikia vibaya about what Kate is going through. No, they don't give a shit. They care about Peter Kioi. That's why MC Chris was coming to talk about Peter Kioi. Hiyo alikuwa ana protect Peter Kioi. Hata hakukuja kusema eti alijua huyu anakuwa abused. No, alikuwa ana protect Peter Kioi. They are protecting each other and they are doing all this because they want to make money using Kate's plight so that they can benefit. Nimewambia. So guys, I'm telling you here, all of you people who feel bad for Kate, continue encouraging her to report Peter Kioi. The right thing will happen when Peter Kioi has been arrested and is facing the consequences. That is the only way we can help her. Hiyo tu ndio tunaweza kumsaidia. Story ya kusema ati achangiwe, apewe pesa, hapana. Don't do it, guys. Msitoe pesa yote kwa Kate. Kate aende police station, Peter Kioi akamatwe. That is the support we are going to give her. We're going to push for her to get justice for the abuse yenye amepitia kwa mikono ya Peter Kioi. And if we are honest about helping Kate, we should push for Kate to get justice for all the things that has happened to her. Hizi story mko nazo hapa mingi ati mara wewe mtafutie nyumba ni Kenya kuna shelters na safe houses. Kama Kate feels unsafe, she can go to shelters in Kenya. Ziko mingi na anaweza kufichwa huko. The idea of her coming here and saying that sasa ajui vile atafanya, hiyo hapana. Unajua vile unafaa kufanya. Jambazi sugu, mtu mwenye anapiga wanawake sugu anashtakiwanga. That is all. So personally, as Diana Rose, a person that is pro victims and a person that supports victims, I am sending this to message to Kate, and I'm saying, as a person that supports victims, the thing I would push for is justice. Get yourself justice. Number one, fika police station. Now tukue na P3 na tukue na warrant. Otherwise, I wish you well. That is all I can say. The idea of us talking about the same man abuser kila siku every day kwa platforms, guys, I'm also gonna be honest with you. Mnafikiria akina Githaiga, akina Mwiti wakicondemn Peter Kioi, they are doing it because they care about women. They don't. These are the same men that have been disrespecting women on their platforms. Githaiga si analipwa na wanawake kutusi wanawake na watoto? Mwiti si anatusingi wanawake kila siku na kuma za wanawake? There's no difference between what nani Peter Kioi has done and what Githaiga does. Githaiga anatusi mpaka watoto wadogo, alisema anaweza kuwabaka watoto wangu. So hakuna difference. Mwiti anatusingi wa mama wakubwa kila, yani hana hata heshima. He doesn't know his boundaries. So these same people cannot sit on a platform and claim that they are interested in justice for that woman. No, they're interested in making money using her plight. That is what they are doing. Hakuna, unaelewa? So hakuna vile Jacqueline Ombewa pia anaweza kuja kusema ati ako interested in maisha ya Kate. This same woman alienda akafungua platform vile Peter Kioi alikuwa amekamatwa alipopiga Frida, akaenda wakachangisha pesa ya kutoa Peter Kioi ndani. Unasikia? So there is no business that she has pretending that she cares about Kate. She doesn't. She doesn't care about Kate. Niliona pia hapo jana ati Okaro anamwambia eti if you need help you know where to go to. Guys, I've told you never ever trust penis protectors. The Mboro protectors on this platform can never save you. They'll never save you. They will always protect Mboro. That is what they do. These are Mboro protectors. They are the proponents of Mboro. Kazi yao ni kukuwa watchmen wa Mboro. Wanafanya kazi ya kuchunga Mboro, waangalie, achunge Mboro ya MC Chris, achunge Mboro ya Peter Kioi, achunge ya Rafmuli. That is what they do. None of them can help you, and I'm telling you, women, you are on your own on this platform. Let nobody lie to you that there are people who can care for you here. If you do not stand up for yourself and stand your ground on issues, you're lost. There's nothing. There's no woman that supports men on this platform that will understand the plight of a woman that is being abused. Hakuna. Hakuna. Utawai. Niliona mpaka Boscan ati alikuja kukemea Peter Kioi. Chekesha. Watu wenye wana abuse mpaka watoto wanakuja kukomea Peter Kioi. Guys, kwani tumekuwa wajinga kwa hii platform? So don't fall for that story and their shit, I'm telling you. Hapa kwa tuko na Mboro protectors na ni wanawake. Well, let me tell you the Mboro protectors na wapatia majina yao. The big president wa Mboro protectors ni Okaro. Roch alikuwanga Mboro protector, sijui kama amewacha, alikuwanga Mboro protector. Another Mboro protector ni Ati. Another Mboro protector ni M. Mboro protector mwingine ni Jacqueline Ombewa. Mboro protector mwingine ni Sharon, ameingia. That is the last member of Mboro Protectors. Huyo ni Sharon. Tumeelewana. Another Mboro protector ni Sonkei. Another Mboro protector ni Magda Harris. Another Mboro protector ni Mwakio Fatuma Mchafu. Mwakio anakuanga mchafu. Have you told her how to ameoga? When was the last time Mwakio alioga we? Because I think the last time Mwakio alioga ilikuwa 2010. Mwakio ameoga tena? Mwakio alioga last 2010. Ameoga tena? So alafu another person mwenye ni nini? Mboro protector tena ni nani? Kunilicious. Another person mwenye ana protect Mboro tena mwingine ni nani? Anaitwaje ule? Ule anaitwaje tena Damaris. Nani ule mwingine tena? Minyewei. Yeah. Yeah. Wakuma alioganga 2010. Ndio siku ya mwisho alioganga. Sije, Meru Pretty is also a Mboro protector. I'm telling you, these women, they have never been loved. They have never been appreciated by men. They've never known what the beauty is about being loved. So when they see men on TikTok, wanashtuka. Wana realize kumbe kuna wanaume wanaweza kuongelesha, like walilelewa kama hawaelewi mapenzi ya mwanaume ni gani. So the only way they know how to be appreciated is by protecting vicious and violent men, because that's what keeps them comfortable. Tumeelewana? That is it. So au Mboro protectors mkueni rada na hao. Hao ni wanawake wenye wako very needy for attention from men, and they will do anything to get the attention of men.
Aya, wacha sasa niwaambie kitu. Nimewaambia hiyo story inafanyika. Hey, Kunilicious. Ebu jiheshimu. I don't talk about you on my platform. I don't talk about you anywhere. Wacha kuniongelelea, umesikia? Respect yourself. Respect yourself and stop talking about me. Unasikia? The fact that nilikuwa na difference in opinion na JB should not make you think that now that is fodder for you. Ati unataka kufungua. Mimi na JB tunaweza kukosana, kwani what's the problem? What's the problem tukikuwa na difference in opinion? Kwani unafikiria hatuwezi kuwa na difference in opinion na JB? We can have differences in opinion and still respect each other. And there's nothing wrong with that. You think a platform can exist without differences? Wajinga hizi. Ati mnakuja sasa mnataka kucapitalize, kuongelelea kitu zenye hata hamuelewi na hamjui. Wewe vile ulikosana na Mwakuma, nani alikuanalyze? Wewe Kunilisha, si ulikosana na Mwakio? Nani alikuanalyze? The other day nilikuona ukipiga kelele unaniongelelea ati unasema ati ulikuwa unataka accountability ya pesa ya Sharon. Hebu tuletee accountability ya pesa ya Kupendwa Raha. Umewahi kuileta? Kupendwa Raha si alikuwa amechangiwa pesa hapa? Ulileta accountability? Did you bring yours? Why do you like talking about me? Like seriously, if you want to come back on TikTok, you want to seek relevance on TikTok, don't use me. Please, I know that I bring some kind of attention to you. Please, stop it. Unasikia? Respect yourself. We na Sakina. Sakina eti anasema hajawahi kupanda kwa live yangu. Na ni ukweli, mi huwa sikupandishi Sakina. Utaongea lugha gani kwa live yangu? Juu huelewi Kiingereza. What discussion can I have with you, Sakina? Mimi sina danguro. Siweki mahali pele wanawake wanatombwa wakilipwa $30. Tutaongelelea nini? Ebu nikuulize, wewe unasema live yangu. Mimi live zangu, mimi hufunguanga live zangu na watu hawapandi kwa live yangu. Ati unasema unataka kupanda live yangu. Sakina, huwezi panda live yangu, vile ambazo nazungumzianga kwa live yangu huwezi ukaongelelea. Wewe watu wakiongelelea kuma na mboro na danguro, hizo hapo ndio unaweza ukapatikana jamani. Tumeelewana? Na kuomba wanaume $30 ya kununua pombe vile ulivyokuwa unaomba nani? Dr. Love. Hapo ndio umefika. Alafu nilisha kuonya Sakina, wewe ni kiwete, sitakangi kuchamba viwete. Umesikia? Sipendi kuchamba viwete, nataka tuheshimiane. Sipendi kuchamba viwete hata kidogo. Sitaki. Kwa sababu hata Mungu mwenye, yani sitapata baraka zangu. Umesikia? Kaa kwa zoni yako tafadhali. Umesikia? Kaa kwa zoni yako. Mimi live yangu huwezi panda. Kwa sababu akili yako iko chini kabisa, huwezi ukafikia mahali tuna discuss anything. You can't sit on my life because the discussions I have on my platform are way beyond your IQ, my dear. Tumeelewana? So wacha kunizungumzia. Kunilicious, najua kitu inakusumbua ni story ya Rosso na mimi na wewe na Rosso na Shirosheri. Yes, tulidiscuss vile tutakuwa tunafanya kazi na Rosso. Kuja umwage chai. So what? Unafikiria mimi utanishtua na hizo vitu? Ati unaniambia eti oh, kuna vitu umejua mengi. My dear, hata kama uko na kuma yangu leta. Mimi hakuna mtu atanishtua kwa hii platform eti amejua mengi. Mimi nishakwambia kuna kitu unaweza kuniogopesha na. Tulidiscuss vitu mingi mimi, wewe na Shirosheri, na recordings ziko. Si wewe peke yako ndio uko na recordings. Mimi niko nazo. Njoo ulete. Kwani nini? Hata kama Kupendwa Randi anakupea chai alete, mumwage. Kwani ni kesho? Mimi hakuna mtu atanishtua na chochote hapa. I'm a shameless woman. Ati mtu ananiambia eti wewe nimejua mengi. Hayo mengi ambayo umeyajua unafikiria unayajua peke yako? Mimi niko na kuanga na recordings hata za 1914. So don't try to threaten me with all that bullshit. Ati mara oh, platform, Diana anaharibu platform. Platform gani naharibu? Which platform naharibu? Which platform are you talking about? Sakina, ulikuja ukaingia kwa platform ya Achibri.
Ukaingia kwa platform ya Gracie, ulienda pale vile nilikuwa na wasupport, ukawaingilia, ukaanza kuwapatia pesa tudogo tudogo. Platform zao ziko wapi leo? Si nilikuachia? Nilikuachia platforms ili ukalie. Si unaingianga kwa platforms na wewe ndio unanifuata kila mahali. Nikiwa live mahali ushajiingiza. Nikiwa kwa TikTok drama uko pale chini. Nikiwa pale kwa Abigail ushajiingiza. Mi wasikufuati. Na kufuatia nini wewe? Eh? Ni kufuatie nini? What am I looking for you for? Sawa. Platform zote zenye mliingililia mkafika huko eti mnajifanya eti mnawasupport. Si zilianguka zote? Ati Bri mbona siku hizi afungi platform? Si mliingia huko mkamharibia, mkimdanganya eti Diana ndiye atakuharibia platform. Si mliingia? Si nilitoka nikawaacha? Mkae pale mtawali. Ati Bri ako na platform. Sahi. Grace ako na platform. Si mliingia huko? Ati mnasema eti mimi ndio ninaharibu platforms. My friend, mimi I can lift your platform and I walk away, period. I don't need to be on any platform because I have my platform. Mimi nikikaa kwa platform nakaa kwa sababu I want to. Otherwise I have my platform. This is my life. I can always open it. If I need to address anything, I have my platform. I don't need to be on anybody's platform. Ndio mnasema I'm not needy for people's platforms. Me, I have my platform. I have people who come to my platform. That you come nasema ati naharibu platform. Kwani naharibu platforms na nyinyi ndio mmeingilia platforms hapa. Mnanunua watu. Ni mkiona nimeenda mahali ninazoea kukaa kwa platform, mshajiingiza huko. Eh? Ati mnasema naharibu platform. Wewe unakuanga na platform gani wewe Sakina? How many platforms have you built here? Wacheni niwaambie kitu mjue. Mnajifanya hapa ati mnasema ati beauty ndio mwerevu kwa sababu mmeshindwa kupenetrate beauty na TikTok drama. TikTok drama is not penetrable. Sorry. Umesikia? Hamwezi mnunua. Na hamwezi mkanunua beauty pia. Poleni. Don't get confused that because she's kind and na kosatu ati ni mtu mwenye mnaweza push over. Mumeshindwa kufika huko sasa. My dear, kama unataka kutengeneza platforms, tengeneza platforms. Wacha kufuatana na mimi. Aya, nikasikia takataka ingine Fresh Fry. Ati Fresh Fry anauliza ile ng'ombe inatokanga UK. Ati I cannot admire anything from Diana Rose. Ati we ni chokora, I don't want you to admire me. Stakangi machokora wakini admire. That's an embarrassment to me. Respect yourself. What is there to admire about you, Ati? Do you even live with your children? Ati unasema ati nyumba yake. Si unaangalia nyumba ya mtu vile inakaa. Ati wapi nyumba yako? Where is your house? Wapi watoto wako? Unaishi na watoto wako? Is there anything to admire in you? Fresh Fry. We mwenye watoto wako walikupeleka kotini wakaamua hawataki ukuwe mama yao. Wewe watoto wako wenye umewazaa, they don't, even your own children don't admire you. Why do you think you fit the bill to admire anybody? Useless woman. Hala. Braggart. Ati unajifanya ati unasema ati kuna watu wanataka kukuadmire. Who wants to admire you, my dear? Who wants to admire a woman that ensured the death of so many women kwa TikTok, kwa Facebook? Eh? Mau Mau. Nani anataka kukuadmire wewe? Wamama wangapi walikufa na jina yako Facebook wewe? Tukazika wamama wangapi? What is there to admire about you? Nani anataka kukuadmire na ulienda ukavai ukapata kura 7? Is that what you talk about admiration? Is that what is beautiful in your life that I need to look? We mwenye mpaka sahi tuko 2025 unavaa ngolova. Ngolova, viatu za ngolova ndio unavaa. Ati unasema hivi, look at somebody's dressing. We unavaanga nini? Ati tuambie. What do you wear? Unavaanga nini? Tuletee nguo yako moja unavaa. Ndio tukuangalie. Hata nikiangalia tu video zako we mwenyewe zenye ulikuwa unawekanga hapo kwa profile peke yake, manguo tu. Hata mafuta hujui kujipaka. Juzi ukija TikTok ndio umeanza kujua kupaka mafuta. At least aibu. Juu nilikuwa nakuita Bamburi Cement. Ulikuwa, hebu acha ni block hii umbwa. Kronte, block this umbwa. Thank you. Block mute confirmed.
Unakuja hapa na profile iko na jina ndefu, unafikiria niko na time. Hiyo jina yako ikiwa ndefu unakuwa blocked. Guys, mtu akikuja hapa na jina ndefu kwa account yangu, muna block because I don't have the time to read a long name. I don't. I only have time to pay attention to maybe a comment. But how really that name ikiwa refu hivyo na inani distract. Hizo majina refu refu mkiziona hivyo mziblock tafadhali moderators. I don't want distraction. Hala, ati anasema ati this woman came here and told us that she's writing a book. Book nilikuwa naandikia nani? Ilikuwa ni yako. I can choose to write whatever day I want to, my friend. Authors can write books even for 10 years without publishing them. Mijinga. Ati kitabu ilikuwa inafaa kutoka. Kitabu ilikuwa yako, tulikuwa tunaandika na wewe. What was there in that book that you're interested in? It's not your book. I can do things that I want at my own time. Kwani wewe ndio una mark register ya time ya vitu zangu nafanya? Ati hiyo ndio anapatiana kama example. Ati hey, ati hey, can my taka taka, mwanamke mwenye hana akili. Kazi yake ni kuvuta bangi na kutake advantage of vulnerable women here with lies, causing division so you can tap into their money. That's what you've been doing with Lioness. Nao wengine wako karibu na wewe. Kwenda huko. Na siku hizi umeanza kuosha hii ulimi yako vile inakuanga chafu. Ulimi inakaa ni kama kuku ndio ilikuwa imekunia ile mharo ya green. Iluoko dhogi tinde. Korach koka chieth. Ati I admire. What is there to admire in you? A woman that has cancer on Monday and heals on Saturday. You're asking people for accountability. Cancer yako ilienda wapi wewe? Where did your cancer go to? So ulikuja hapa ukasema uko na cancer on a Monday. Eh? Ilienda wapi cancer yako? Well, you have no right to question anything about me. I don't talk about you. Stop being obsessed with me. Unasikia? Kila siku huyu takataka ananiongelelea kwa platform yake. Asiponiongelelea atakuwa na viewers 30. I don't talk about Ati anywhere. I don't. Because to me, I believe that she's out of my life and she's bogus. Kwa hivyo sina time na ye. Lakini huyu mwanamke kila siku ananiongelelea. Every freaking fucking day. Like kwa akifungua platform ananiongelelea. Every day. Like you don't have a job to do. Badala ya kuniongelelea kila siku, si uende ukahesabu mafuzi zako hata kwa soko. Ende ukahesabu mafuzi kwa soko. Hala? Every day. Diana, Diana, unampata hapo na hao wanawake low IQ women like her. Saa yote wananiongelelea. Eee. Leave me alone bwana. Mimi I live with my children. Koma na nimewapeleka shule wote. Koma. I'm not like you. Mwenye dadako ndiye anaishi na watoto wako wewe ati. Na kura zako saba. Jiheshimu bwana. Respect yourself. Hala? Ati hey, hii mwanamke niacheni, mkifungua platform ongeleleni matiti na matako na kuma zenu. Don't talk about Diana Rose. You don't have anything else to talk about. You can even talk about the weather or the men wenye nini mnanyonganga nao. But don't talk about me like that. Ati oh, amekosana na JB. So suddenly JB ni mzuri sasa. Mnamwambia vile JB ni mpoa. Sasa hii JB amekuwa mzuri kwenu. Eh? All along mmekuwa mkimtusi. Si mmekuwa mkitusi JB hapa? Ati because we had a difference in opinion with JB, sasa JB amekuwa mzuri. Ati because ati JB is gaining her power. Ati sasa mnapenda JB. Sasa ni mpoa sana. Kina Kundilicious ati JB sasa ako poa. Ati Diana alikuwa anataka kucontrol platform. Eh? So JB sasa amekuwa mzuri kwenu. Mtu mwenye umekuwa mkishinda mkimtusi 24/7. Sasa leo amekuwa mtu mpoa kwenu kwa macho yenu, sasa mnamuona kama ako mpoa. Nyinyi wote mnakosananga kwa platforms. Huyu artist alikosana na Roch. Unakosana na Roch kila siku mpaka Roch anasema atanika kuma yako. Nani huwa anakuanalyze? Who analyzes you? Wewe ati unakosana na Vivian, unakosana na Roch, ulikosana na Magda. Ukakosana na hao watu wengine. Kina Zibebi. Who analyzes you? Uliniona nimefungua live nikikuanalyze? I don't do that because it does none of my fucking business. Ati wewe pia unaongelelea sisterhood. What sisterhood do you know about sisterhood wewe? Wewe unajua nini kuhusu sisterhood? Now you made sure sisters died on Facebook. Ala?
Unaongea nini juu ya sisterhood wewe ati? Na kuna masisters wenye uli make sure walikufa wakazikwa, wamama walizika watoto wao juu yako. Mjinga hii. Don't talk about sisterhood. You know nothing about it. You are a person that takes advantage of women. Hala? Kunilicious, pambana na Mwakio ama Boscan, sio mimi. Umesikia? Ile wakati ulikuwa na vita na Mwakio ukashindwa na vita na Mwakio ukakimbia. Alafu unakuja hapa ati sasa eti siku hizi ukifungua live unaniongelelea. Nimekuambia hizo chai zinakuasha uko nazo, leta. Umesikia? Leta. Na mimi ukitaka tuchukiane Kunilicious, I've respected you enough. Umekuwa ukinitafuta. Umekuwa ukinitafuta. Ni moso, wacha ni kublock. Umekuja to the wrong place. Bye. You came in the wrong place, my dear. You've been looking for me. Me, I don't look for you. Mimi huwa sikutafuti at all, but you're all over the place. Ati unafungua live kunianalyze. What? I don't talk about you. What shit do you think you have that I don't have? That same shit you have, I got it and double. Ama unafikiria tukinyamazanga hapa sisi ni wajinga? Don't ever take my silence for stupidity. Nimekuambia Kunilicious nikome, stay away from me. Completely. Completely. You can analyze, do whatever you need to do, but stay the fuck away from me. Hakuna mtu amekukataza kuanalyze. Stay the fuck away from me. Yachunge ya kwako. Acha ni block huyu Masha ana nini? Ana nini? Nimemblock. Sikuwa nataka kunini kumuona. Ati anataka sijui video, sijui akia nango nango. What the hell? Ngoja niweke kitu hapa. Sasa Mboro Protectors. Ngoja niwekee wimbo hapa. Ati Paulina, Paulina ni nani guys? Who is Paulina? Who is Paulina again? Paulina ni nani? Guys, if you see I don't talk about some people here, like, si tujiheshimu tu. There are people who will never get the, yani inaitwa the honor of being a part of my life. Kuna machokora hapa kwa platform zenye sitawahi kupatia the honor of even mentioning them on my platform. Yeah, wanajiheshimu na napenda platform yangu. Ai, isho. Ati watu wanakosananga lakini hao wakikosana watu waongeleleani, lakini wanakaa wanangoja watu wakikosana mahali wamerukia. Eti wanataka kupatiana opinion. Ala. Ebu kwanza tuweke muziki ndio niwaambie story ingine hapa tamu mnafaa kusikia. Aha. And all of you, moja one after the other, mtakuwa tu revealed tu. Pole pole tu, kila kitu, kila mtu atajitokeza tu hapa. My best song. Kwani wimbo haichezeki kwani inafaa kuchezeka? Koma. So mkae, hiyo ni mboka, mjue hiyo ni mboka ya Peter Kioi na anatumia Kate. So don't fall for it. Msiangukie, otherwise mtaumia. Don't get involved in it. Watu wa solve issue zao. Nimewaambia hapa kwa TikTok story ya mchango pia muache. Mtalia. All the people mmewahi kuchangia hapa kwa TikTok wamerudi wakiwa bila heshima. Wote. Mumewahi uliza kesi ya Captain Samir ilienda wapi? Chekesha. Wapi Mtaratara na Mintotos? Ebu muendeni leo, nimewapatia nafasi kabla nikuje kumwaga chai, nimewapatia homework. Mkiwaona Mintotos na Mtaratara mahali waulize.
Wawapatie update ya kesi. Si walisema hao ndio wameshtaki Samir? Eh? Did they not say that or not? Guys, hebu mniandikie hapo comment section. Mtaratara na Mintotos walisema hao ndio wamereport Samir, si ndio? Mpaka watu wakakuja hapo wakasema, oe, Diana ako na wivu kwa sababu sio yeye ndiye aliripoti. Ehe, nimewapatia homework tonight. Mkiwaona popote mwaulize wawapatie update ya kesi pali imefika. Sawa? Because unajua mimi nakuanga mtu mzuri, sitakangi eti nakimbilia kusema kitu kabla sijakupea nafasi. Waambie wawapatie update ya kesi ya Samir penye imefika. Si walisema wameshtaki Nancy, waambie wawaletee update. Sawa, mkiwa pale nje. Ukiwa huko nje muwaambie eti oh please, mnaweza kutu update juu ya hiyo kesi kwa sababu nyinyi ndio mlishtaki. Wajinga nyinyi. Ngoja kwanza. Aya, alafu wacheni niwaambie story nyingine. Haya. Haya. Wacha niwakumbushe vile nyinyi wajinga. Si mlikuja kuambiwa hapa eti Nancy alikuwa ameenda kushtakiwa Amerika.
Dear Lord, today I come before you for two things. Grateful for keeping me alive even though
Nimefanya nini Steve Nice? Eh? Nikukome kwa nini? Kwa sababu nimesema unapendana na Menace. Eh? Umekuja kuandika hapa nikukome. Utaki ni kuishi well with your love affair? Kama mnapendana si mkae tu hivyo, kwani ni nini na kukomea wewe? When you people love each other, accept it. Love is a beautiful thing, Steve. Umesikia? Ati nikukome. Nikukome kwa sababu mlikuwa mnavaa boxers za blue zinafanana. Hutaki niseme eti unapendwa. Ehe. Ngoja kwanza ni block mwingine amekuja hapa na story just. Huyo mwenye hebu moderator block huyo mwenye anajiitwa Just. Mblock kabisa. Mwenye anajiitwa Just, mblock immediately. Peleke huko ujinga yake. Asante. Ehe. Naye tena kuna swali? Love, Steve, hutaki mapenzi wewe tena unakataa mapenzi. Hebu tunaendelea na nini kwanza? Steve, tutakupandisha baadaye. You are not a priority now.
fighting.
About something that is very important and critical on the youth activism and Kenya politics. I don't know this lady called Ntazola. Anaitwa Ntalo, Ntalozo, Nitazo, Nitalo, what's her name? Guys, anaitwaje huyu msichana? Anaitwa Ntalo, Taloso. Wait, give me a second, guys.
As a brother, she has.
Give me a second. Anaitwa Nta. Guys, I want us. Wacha nimtafute Ntazola. There is something I want to talk about what she did, she said. I'm going to talk about her video.
Yani comment section lately byana bikhana bekho byayoma yani
Ni video gani hiyo?
mimi nikisema sitaki kwenda kwa street nikufe, I have reasons because from the previous maandamano.
Aya, nataka tusikie hii. And then there is a video I want us to listen to because I want us to talk about. This is the reason why I open this live, mostly half of it, because I want to talk about this issue and hiyo kuna msichana nimepata amerespond to Ntazola. Ndio, I want to give my meanwhile, mukae mkijua ya kwamba baba ya Albert akomboka, tunaenda kuongelelea hiyo pia. Wacha niweke, then I'm going to respond. I'm gonna put this nini of hers, and then I'm gonna put another one for another lady here in the US that I saw. What's going on? Why am I not getting? Mbona inini? Mbona I play, guys?
Or the ocean. From me. I'm sema sitaki kwenda kwa streets nikufe. I have reasons, because from the previous maandamano, someone was just killed a few meters away from me. I'm traumatized. I mean it. I can't go. There's a better way to catch a fish without going inside the lake or the ocean. Because we're used to our plan. We need to keep the goal and change the plan. But you people are so mad. You are very, yani mmejam, alafu mnataka mlazimisha kila mtu afanye kenye mnataka. No. Mtu akipost kitu amepost, this is a whole solidarity. Mnataka watu wafanye aje? Waanze kulia wakitukanana kwa pages zao. That is not way people handle matters. Alafu mnaanza kudrag ati influencers, influencers. No, they've posted, they've done the little they can. What else do you want them to do? Jesus Christ. Alafu, some of you are very hateful. You've been a hater Loki, and then you just wait that one little moment in this all activists, sijui ni activities ama activism. Unataka kuattack mtu hii time ya hizi maandamano. Sasa that is the time you get, you want to attack me. Wacha nikwambie, mimi siwezi kufa sahi. I know very well. Unaona huyu mtu mwenye tunatafuta ako used to our plan, and the more we get angry, this gives him a lot of strength. Inampea better ways to keep doing this to us. But nyinyi hamtaki kusikia. Mnataka watu waende wakufe. We can't keep dying. We need to stay alive. Alafu mnaanza kudrag watu. Mnataka watu mnataka aje? You want people to go live and start kutusi. Unataka watu wafanye aje? What do you want people to do? A lot of these influencers walikuwa wanapost hizi vitu kwa stories zao. Mnataka wafanye aje? They did. Mnaanza kusema influencers, influencers. Kwanza you TikTok people who are very uninformed, hamna akili. You can't nini fight this battle venye mnataka watu wafanye. You can't. Unataka watu washinda wakienda kukufa. Nimejam sana. Dr. Linda is the most unproblematic person on these platforms. Sasa wasichana wanataka, tusichana tuko na wivu, tunataka kukuja hapo kudrag mtu. Mnakuanga na wivu, mnakuanga na wivu sana, ndio maana hata muendeshi magari mazuri kama za Dr. Linda. Mnataka sasa kumdrag hapo. Maumbo nyinyi. Mimi nikisema sitaki kwenda kwa
Who is Dr. Linda kabla sijaongelelea hii? Dr. Linda ni nani, guys? Dr. Linda ni nani? Okay. I've listened to that recording and then I'm going to play another one because I'm going to respond to this, and I also respond to the lady in America that had made an opinion about Ntazola. And
street nikufe, I have reasons, because from the previous maandamano, someone was just killed a few meters away from me. I'm traumatized. I mean it. I can't go.
Okay, let me check the inbox up. I will share. Okay, good. I found her. I found her. Sasa tucheze hii.
And one more thing to that popular creator, I'm going to name her by name, Ntazola Gloria. No, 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 no. I'm all for women's rights and wrongs because I believe women should do whatever they want to do. But what you're doing right now with your platform, baby girl, it is bullshit. Because the irony is, for somebody who went viral for speaking up against what police are doing, because that is why you're popular. That is why you gained popularity. You went viral because a policeman decided to enter your car against your permission, which he shouldn't do. And you drove him all the way to wherever the hell you drove him. Good for you, baby girl. But where is that spirit? Where is that spirit? How can you open your camera, set up your phone, your lighting, everything, and go like, I cannot save Kenya? It is enough for me to come on here, sell my products, pay my rent, get food on my table. Excuse you? That's what we're not going to do. No, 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 no. I understand the fear of death. That's a legitimate fear. But again, we're all going to die eventually. Nobody's making out of this place alive. We're all going to die eventually. But die for something, bro. Die for something. What do you mean? What do you mean I cannot save Kenya? They will kidnap me. If The people who fought for our freedom had the same mentality, we'd still be a British colony. What do you mean? We're not asking you to go to the streets, but use your platform for something useful. Where is that spirit? Where is that girl who drove a policeman? You didn't fear death that time. You didn't fear brutality. You didn't fear that this person might do something to you in your own car while you're driving. You took him all the way to Kitengela, wherever the hell you took him. I'm not saying it is your responsibility to save Kenya. It is all our collective responsibilities as Kenyan citizens to speak up against police brutality, to speak up against what the government of Kenya is doing to its citizens. It is your responsibility. If you do not do that, you don't qualify to be a Kenyan. If you don't do that, you're not Kenyan, baby. It is your responsibility to do that, especially when you have a big platform. It is your responsibility. You cannot come online and tell us I cannot save Kenya. No one person can save Kenya. Collectively, we will definitely lose some of us. We already have. And it is so fucking sad. It is so fucking sad to see somebody with a big ass platform. Yo, I'm getting teary-eyed. It's so sad to see somebody with a big platform that went viral for speaking up against police nonsense now come online to tell us, I only need to get on here and sell my products and make my rent and pay for my food, and that's enough for me. You wrong for that. You wrong for that. You wrong for that. No, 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 no. You wrong. You dead wrong for that. You dead wrong for that. You wrong for it. You're very wrong for it. You need to grow up. I'm sorry, but you need to. I'm not sorry. You need to grow up. What was that? What in the fuck was that? Mnaweza weka mtu hasira. All I'm saying is that it's enough for every Kenyan to do that. It's enough for every Kenyan to go on about their day, make their rent, make their food, put food on the table, take their children to school. It is enough for every Kenyan to do that. But guess what? Somebody was gunned down in the street. Close range, executioner style, for doing just that. That person wasn't protesting. That person wasn't doing shit. He was selling face masks. His wife witnesses him dying. His brothers witness him dying. Yeah, it's enough for every Kenyan to make their rent, to put food on their table. Every fucking Kenyan will be happy with that. Every single one. But guess what? People don't have the luxury for that. Someone was doing just that yesterday. Someone was literally trying to make their rent, trying to put food on their table. And what happened? Exactly. They were gunned down and left in the street like a fucking animal to die. Nah, you can't use your platform to say shit like that, man. If you ain't got shit to say, shut the fuck up. That's crazy. That's crazy for you. Oh, my God. And one more thing to that.
Kwa Kenya, kwa TikTok mumenichosha. Kwanza wacha nicheke kidogo because you know what, I do know that people are going to be feeling some type of way with what I'm going to say. Wacha kwanza nicheke kwanza, alafu ngoja kwanza niwe nataka hii wimbo naekea huyu msichana hii ya mwisho, alafu nitaekea Ntazola wimbo yake. Si tunaekeanga watu mawimbo guys. Huyu ndio tunamwekea wimbo kwanza. Huyu ndio tunamwekea
What you want to do is save hundreds when Liberty Mutual customizes your car insurance.
That's great, but can you ask your friend to stop digging into the green?
recording by this lady. First of all, she sounds like an ambulance. Kunanga shida Wakenya wakienda US, that they really try to twang. Every time I see a woman or anyone trying to twang so badly to sound like an American, I feel sorry for them. Because first of all, these are people who have lost their identity. They don't want to relate with who they are. They want to assimilate and become another person. And that's really problematic. And that's one big problem I have with people who want to talk about or make critique or give critics about Africa or Kenya. Now, this lady, her name is, let me tell you her name. Before I give my opinion on what she said, her name is the Lie Lubricator. I didn't even follow her because I find her IQ very low. That's why I didn't follow her. I listened to her video, but because her level of reasoning, I found it very low. She did not get the honor of my follow. I hate to have people with low IQ around me. I don't want to see content from people with low IQ popping on my FYP. It's something that I try to avoid because I'd like to consume stuff that is knowledgeable and at least on my IQ level, stuff that's beneficial to me, stuff that makes me think twice about some things. I normally try to avoid following idiots on this platform because it doesn't help me in any way. So this lady, she's called the lubricant. First of all, let me just educate you on something. Number one, activism is an act of selflessness. Activism is triggered by injustice. And activism is an act that does not require permission. It's an act that does not require anyone to be at a particular way and let's say level of, there's no manual. Let me put it lightly that way. Let me say, acha ni block huyu Val mwenye amekuja kucheka. Ukicheka comment yenye nimeblock, wewe pia unakuwa blocked. Thank you. So activism is an act of selflessness. It's a sacrifice. You wake up and you'll see something wrong and then you want to talk about it. That is what activism entails. And it has to be coming from a place of injustice that you have felt. You have to feel some kind of pain to be an activist. So when you say that you are upset with Ntazola because she said that she's no longer going to the streets, I think you're talking from a place of lack of knowledge. Choosing not to go to the street does not mean that you're no longer an activist. It simply means that as an activist, you can make a decision not to be using the same method. You can choose to be an activist without going to the street. You can choose to be an activist by also acknowledging that you need a break. Social justice also requires the acknowledgement that things are not working and that you take a step back and you find other ways of taking care of issues. That is social justice. Social justice does not mean going to the street all the time. That's the thing that most Kenyans don't understand. And that's why I was telling you there's a problem with Gen Z. There's a big problem with this idea of wanting to just go to the street and screaming and yelling and causing disruption. It is a problem, especially when it is not from a place of selflessness. And that is why most of the time they boil just like tea, the way tea boils, alafu wanarudi chini. They can't keep it going. That kind of activism, that kind of revolution requires a fire. It requires consistency. It requires work. It requires a lot of organization. Most of the protests that have been done in Kenya, they do not have a proper leadership structure. If you're an activist and if you're moving a movement, a revolution, revolutions are done by people who are organized. Revolutions have leaders. And that is the problem I've had with the Gen Z. And that is what I have been talking about all the time. When you go to the street and you do not have a plan, you don't have a strategy, you don't have a leadership structure, you do not have a cause that is sustainable, It will just be a one-day affair, two-day affair, and gone. And that is the problem with the current crop of activism and the noise that Kenyans are making. And I do agree with Ntazola. She is staying away from the streets because she has experienced the street, and again, she has seen there is really no result. And that's the thing that people are disagreeing with. They're feeling like she's not using her platform well. No, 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 no. As an activist, you can choose to take a back seat, and that does not mean you do not care about your country. It simply means that you're acknowledging you're not in a place to take care of your country at this moment. And that is what activism entails. Activism entails honesty, even with yourself. When you sit back and you think about the things, thank you, Luna, when you think about your country and you're trying all the strategies and you're seeing nothing is going to bring forth result, it is okay for you to be honest and genuine with your situation and then say, okay, guys, I'm going to take a back seat. That is what activism entails, honesty with yourself. So I do, unfortunately or fortunately, on these two recordings, the person I'm agreeing with right now is this Ntazola. And I have been saying it, that Kenyans for now need to take a break and then focus on putting their energies in the county level. If we do have a county system and a county majimbo thing, why are you putting your energy on national politics? The work is within the counties. You really need to organize yourself so that you have a proper leadership structure, so that the anger, the rage is taken down to the ballot in 2027, and you need to change the leadership structure within the county level. That is when your rage will be meaningful. Otherwise, the idea of protesting in Nairobi, shouting about Ruto, it's not going to change anything. You will still be killed. That is why you're seeing this government is not afraid. It is bribing the people. It is going on with its life as usual. The government has no fear, none whatsoever. It is continuing to finish the people it needs to finish. And very soon, if you think that you're tough, you will have no people talking about issues, because when they'll all be finished in the streets, there'll be no one else to speak. Nasikia? So as activists, it's very important for activists to acknowledge that the work or the things that they are doing to bring change, if it's not yielding results, the wise thing is to take a back seat, re-strategize, re-energize, come up with other things or means and ways that are going to make sure that you set pace and talk about social justice in a way that is beneficial. So I do agree with Ntazola on this matter. I am with her. This other one is delusional. She's speaking, from the United States. I don't know which corner. She doesn't understand the issues on the ground and the dynamics of activism in Kenya. She's just talking because she thinks you can talk. And I said she's from a place of no knowledge, lack of knowledge, which is sad. Aya, beauty comment so that I can make you a moderator. Wacheni niwaambie baba ya Albert Akomboka, na as we speak amekuwa promised kukuwa nominated as MCA Homa Bay County. Nimewapatia hiyo news sasa mujue. Sawa? Hizo makesi mnafikiria zitafika mahali hakuna. Keep that on record. Tumeelewana guys? Ehe. So you make sure you keep this so that you can watch for 2027. Mtaona kama yuko huko. Hizo stories zenye mko nazo, ndio maana niliwaambia Gen Z, kama mnajipenda, don't show up, just leave that guy. Don't even show up to that funeral. Mwacheni azike mtoto wake na watu wa nini wa Ruto. Na mumesikia vile amesema, nasikia leo eti amesema pesa zake zimeibiwa. Guys, chekesha. Mumesikia Baba Albert amesema ati pesa zake zimeibiwa, ama ni mimi nimesikia peke yangu guys? Mumesikia hiyo story? Ati pesa zake zimeibiwa, ati pesa zenye Wakenya walikuwa wamemchangia ati zimeibiwa. Did you guys, mumesikia hiyo story? Baba Albert akomboka. Na ninajua wakienda kufanya hii mazishi atakuwa na bibi mwingine. Ehe, that's just how it is.
Beauty, hebu
Popular creator.
comment nikuweke mod. Sasa hii ni wakati wake wa kuoa mabibi wengine. We wish him well. Let him get married. Guys, as Kenyans, oh okay, let me go. Wakenya, tuanze kujipenda. I'm telling you, if you don't start loving yourself at this time, shauri yako. I've told you this country mali iko. Mtajionea maajabu. Mtajionea maajabu. The greed na njaa yenye iko kwa hii country, it's impossible. Ati sijui mtu wa Tanzania wengine wameiba pesa yake. Hamjasikia? Eh? Guys, mnataka kusema hamjasikia hiyo story? You mean you've not heard this new news about Baba Albert na pesa zake za kuibiwa? Ai, you guys are not serious. Eh? Pesa zake zimeibiwa. Ehe.
Hi, girl.
I'm live.
Hello?
I was gonna tell you.
Hello?
At 25th you are afraid. 25th kuna nini guys? Nani wapi Steve Nice akuje sasa alie? Steve Nice kuja ulie hizo vitu ulikuwa unataka kulia hapa. Nimemaliza, niko karibu kumaliza. Kuja. Oh, kuna maandamano 25th. Really? Kaeni kwa nyumba mpike guys. Nobody cares about you. I've told you, hiyo kura yako weka for 2027. To those of us who are in the US, you know what is currently happening in this country. Tumekaa hapa US, tumeshika mkundu hivi. Guys, tumeenda kuchokozana mahali, tumeshika mikundu yetu hivi sasa. Sawa? Hatujui kenye inaweza fanyika. Tumeshika mikundu hapa tuko, si rahisi. It's not easy to be us now. So just pray for us, my dear. Otherwise, sisi letu ni jitu. Ni ukweli Suzani, tunaogopa. Mi naye sidanganyi, mi naogopa. Why should we pretend? Kwani nani aogopi? Guys, amuogopi? Ebu mjifanye eti amuogopi kenye nafanyika sahi. Mnajifanya, oh, Janet nango yawa. Hey, abudhoni. Mnajifanya eti amuogopi. Mimi ninaogopa. Me, I'm scared. I'm not gonna lie to you guys that I'm not. I am scared. Tumeweka tu jicho lakini we nakwambia. Zingine hatutaki kuongelelea unatiwa, tunanyamaza tu lakini tunaogopa. It's okay quote, you can just stay if you're not scared. Sawa. Wenye wako scared, si muende kwa army, muende huko. If you are not scared, just go to nini, to the army. There's no problem. Why are you coming to write on my life that you're not scared? If you're not scared, go and enlist in the army. Go there. Enda pale uingie kwa army. Enda kwa army ama chukua ndege sahi uenda Iran. Kwani ni kesho? No, unasema nini? Si uende. Unakuja hapa kujifanya you're not scared na unatetemeka hapo kwa bedroom yako. Ati I'm not scared. Kama uko scared, enda Iran sahi basi. Kwani ni kesho? Unasi tujifanyie hapa ati I'm not scared. You are scared, my friend.
You're scared. Yes, that's it, Lucky. And people are pretending here ati si kubaya. It is bad. The situation is not easy. Mnajifanya hapa na chai, unajua tukilipuliwa hapa we are good. Yeah. Hey. Imagine. Ushaiona wale watu wenye, yani, can you imagine? Mtu akipigana na bibi yake. Watu wanapigana, wanapigana, wanapigana. Alafu wewe unaona ukweli nyumba inachomeka hapo kwa jirani. Imagine moto inatoka mpaka kwa jirani. Alafu unaingia hapo, tunaenda. Unaingia ndani ya moto. Guys. Si rahisi. Tuko tu hapa tumeshika matako by the way. Yeah. Amani, eh? Acheni niwaambie the latest yenye inafanyika huko ndio msikie. Latest. Na mkae mkijua huyu mwingine akivurugana na Iran na Mchinese pia ako hapo guys. Unajua watu wa China wanatoa oil ya Iran. Do you guys know that? Hii ni story tunasema tu polepole, hatupigi kelele. Guys, mnajua China inatoa oil Iran. Na je, China na Russia ikiamua kushikana? Hey, guys. Lakini wacha tuseme kitu ingine tena. Si ni poa kama hizi stories zimekuja sahi, at least imefanya story ya watu kudeportiwa imerudi chini kidogo. Chekesha. Hey, juu kila siku kwa news. Kila siku kwa news. Hey, deportation, deportation. Hey, you're going back to your country. Hey, yawa, ungejua hiyo nyathiwa. Hakuna kupumzika kwa hii country. Hey, si afadhali sasa tumepumzika kidogo. Lakini mimi nalala na suruali zangu mbili na nguo zangu in case kitu ifanyike. Nikianza kutembea napata vile nata na nguo ya kuchange wada. Ile kimbikimbi inakuja hapa guys. Wacheni hii kimbikimbi yenye mnasema hapa kwa kimbikimbi yenye inakuja real life kimbikimbi. Manzi, kuna kimbikimbi inakama hapa. I don't know what will happen, but anyway, do you know right now you are safer in Kenya, is being in Kenya is way safer now. Do you know that? Kukua Kenya sahi uko in a very safe place. Hata kama tutaenda kukua na Ruto, lakini utakuwa safe. Ni gani tunaweza penda, kulipuliwa na bomb ama kwenda kukaa kwa Ruto? Which one will you pick? Things are not easy. Things are not easy, my friend. Things have changed in this country. Yeah, tutaenda kwa Kasongo. Enda kwa Kasongo sisi. Kubaya.
Enyewe nilisikia nani akisema ati yeye ndiye anani ati namtumia kama content, guys. Ulisikia Sharon akisema namtumia kama content. Eti yeye ndiye ananipatia views, guys. We, ama hii war imeshaanza na mimi sijui, juu vitu kama hizo mtu husema kama ako sawa kweli. Awora. Sawa. Enyewe tumemaliza hii maneno. Wapi Steve Nice? Hajakuja? Ati auze simsim Mosa. Anauza simsim kweli? Mko sure ni simsim anauza? Enyewe. We, guys, mimi niko scared. Hata sitaki kuona news. Ati how is USA? Me, I'm in Kibera, guys. I'm in Kibera. Ukikuja hapo Kibera utanipata, mnanitafuta. I'm not in the US, guys. I'm talking about Kibera. Hi Celeste. Who's Celeste ni wa Kikuyu, ni nani huyo? Hebu turudi nyuma kidogo. Wacha niwaekee mziki hapa kidogo alafu niende. Mimi nimechoka, I'm tired. I'm gonna go. Otherwise, you guys have a lovely week ahead. Mkuwe wazuri, but don't fall for any nonsense. Kama Kate anataka usaidizi, Kate should go and report Peter Kioi, tukuwe na P3 na kukuwe na warrant. The rest is all nonsense. Nimesema hiyo ni story ya Mboka. Sawa, and I've explained how it is Mboka. Sawa? Hivyo tu.
Running your business on the go just.
Hebu kwanza tutafute hapo vile inaingia huko kwa. Nawaacha na mziki mmoja hapa naipendanga. Hey Kathy, how are you doing? Kwanza hawezi kunicharaza, wanaweza tu kupiga kelele. Mimi, I've said what I said and I can never ever respond to her. Sorry. Sakina's IQ level is very low. I'm sorry. She's not a person that fits the bill kunicharaza. Umesikia? Hii IQ yangu iko juu sana. Sakina hawezi tosha mboga kunicharaza. Sawa? Mrudisheni ujumbe. My IQ level is on a way beyond place that she does not fit the bill kunicharaza. Mboro protectors cannot charaza Diana Rose. Hauishi na watoto wako kwa nyumba, usini address. Kama unajua haujawahi onesha watu pali unaishi, hata kama ni chini ya mtu, usini address. Sawa? Tuelewane. Another thing, let none of you ever come to my platform to ask for help for anything. Don't ever show up on my platform or any space that I am in. Kuuliza school fees, kuuliza chakula, kuuliza unga, kuuliza whatever, kuuliza all that bull fucking shit. Moving forward, everybody should take care of their issues. And if you're going through something emotionally, if you're having depression, get yourself a therapist. I'm not your therapist. Sawa? Sawa? Tumeelewana? Tumeelewana? I hope we've all understood each other. I'm making this public because I've never said it. Na narudia. Don't come to my platform if you need help with money for anything. Don't. Sawa. Mtu wako kama amekufa na hawezi tolewa kwa mochari, mungoje aoze, alafu atapelekwa kwa unclaimed hivyo. Sawa, ukiwa na mgonjwa na hamwezi mkamlipia bills, hata mimi wagonjwa wangu walishakufanga. Sawa, muombe God or whatever, do whatever you need to do. Don't get me involved in your shit. Everybody that I have supported in this platform amekuja kuni tusi.
Hata wenye nilikuwa nimesupport kama wako kwa on the verge of death. And I'm repeating this for Sharon to hear. Milly Wadok's death was preventable. If Milly Wadok had the money and the right doctors in the right hospital, she would be alive today. You would be dead today if I did not take you to Aga Khan Hospital, Sharon. Ungekuwa maiti leo. Let me make that clear to you so that you get it. So, if I did not take that decision to take you to Aga Khan Hospital, you would be dead. So maybe get that in your head. Ndio uanze kuelewa. Sawa sawa. But I do know uko na problem ya comprehension. Sawa, tumeelewana. And that is something that I will continuously remind you of, whether you like it or not. Na nimesema na nakurudilia, endelea kufungua live kunitusi na kunichamba. Ile siku nitakuchukua, hautajua. Na hakuna mtu kwa TikTok atajua. Utakuja kusema story baadaye. Sawa? The day I will get you accountable for what you've done on this platform, nobody will know. But I'm a person who believes in accountability, no matter how long it takes. Yangu haiendangi bure, my friend. Let me just make you know that. Sawa? Ehe. Aya, nani tena ule? Oh, nani? Queen Frida. Queen Frida, please do not lie to people that I abandoned you. Wewe nilikulipia lawyer, kila kitu nikakulipia. I paid the lawyer 150,000 Kenya shillings. Umesikia? Ukaanza kupanda kwa maplatform za kina Big Daddy na kila mtu ukiwaambia, ukiwa unakaa na hao wakikwambia usijui drop kesi ufanye nini. You started mingle and you even told me yourself that wewe umesaidiwa sana na Big Daddy na hao watu wengine, na kuna watu wengi wanakwambia udrop kesi because wanakusaidia. So tell people the truth. Sawa? Ambia watu ukweli, usidanganye. I appreciate the fact that you are acknowledging that I supported you, which is good. It is good. At least hapo you have some honor in you. But you and I know that case ya Peter Kioi, apart from watu kukuhongwa, wewe pia ulihongwa. Sawa? Wewe pia ulijiondoa kwa sababu ulikuwa umeniambia kuna watu wengi kwa hii platform ambao wanakusupport. You told me that na hawako comfortable na hii kesi. Nasikia? So that is why I kept quiet, because for me, when a victim has made a decision and is constantly talking to me about something, I give you your space. I'm not the person to bulldoze victims. Kama we ni victim na nakusupport, if you've made a decision, ninakuachanga. Victims wameniwacha mpaka kama tumefika kotini. Victims wamewahi kuniacha kama tumeshashika wanaume, tumefika mpaka kotini. Tunawapeleka kotini. Victim ananipigia simu ananiambia yeye haendi kukuwa witness. I have experienced this so many times, guys. I have seen the face of people on this platform and off this platform so many times. So sio mara ya kwanza. So what happened with Peter Kioi is there are women, the penis protectors, the Mboro defenders that paid money. They paid money to the investigating officer. They paid money. The clerks at the Makadara law courts. Unasikia? And money was also paid to Queen Frida. That's why all the time when tulikuwa kwa kesi, Frida alikuwa anapanda live ya Big Daddy kila wakati. Big Daddy akimwambia eti hakuna haja apelekane na nani Peter Kioi kotini. Unasikia? So I never gave up on you, Frida. You decided to be on the side of people who you thought are going to be supporting you for the rest of your life. Mimi tukienda kotini, Frida akienda kotini, Frida akiwa anaenda police station, Frida akiwa anaenda for all the medical exams, mimi Diana Rose, I paid everything. Everything. Yes, the same case with Lucy. When Lucy's daughter was being taken to the hospital akiwa amebakwa, tulilipa kila kitu na alienda to the best hospital. Na huyo ninajua ndio next kukuja kunitusi hapa.
Na yeye tulispend 416,000. Yes, 416,000 kwake. Tulihire lawyer, tukapeka, tukalipa ma DNA, tukamhamisha, tukanunua simu ambayo haiwezi kukua tracked, tukatoa mtoto wake kwa shule, mtoto wake mwingine kwa shule, tukampeleka kwa shule ingine yenye hao watu hawezi wakapata. Akaanza kukua na hasira kwa sababu tulikuwa tunalipa school fees direct. Akaanza kukua na hasira, akaanza kuuliza kwa nini hatumii pesa yeye mwenyewe. Akarudi tena nyuma yetu, behind us. Hakubaridi, unamuuliza watu tunaenda kotini, mtoto wake, listen, mtoto wake amebakwa, mtoto wa mwaka moja na miezi kidogo. Mama anakataa kuparticipate kwa process ya kupata justice ya mtoto. So a lot of you women here have done me dirty. Mumenifanyia vitu zingine zenye hata hazifai kufanyiwa mtu. Ule mwingine mwenye alitu inbox hapa nani akachukua 130,000 akatutumia picha ya mtoto mwenye si wake, eti ako kwa mochari, eti mtoto yenye amekufa. Nani serikali uko wapi? Tukatoa pesa ngapi? 60 what? See, was it 68,000? I was in a hurry, I was flying to Texas. I didn't get time to her. She was crying on the phone telling me all these things. She can't take her baby out of the mortuary. Women wanaenda mpaka kwa mortuary kujipiga picha kwa mortuary kwa mtoto ambayo si wao. What have you women not done to me? Ni nini hamjai kunifanyia nyinyi? Na nyinyi ndio bado mnanitusingi hapa kwa hii platform. I have made enough sacrifices for you people. Ni nini hamjai fanya hapa? Wengine nilimweka moderator wangu, nilimpenda na roho yangu yote. Anakuja kunidanganya eti babake amekufa na babake hajakufa. Do you know the pain of me finding out that a person that I trust and I care for is lying to me about the father dying? Mnataka baba zenu wakufe? Ati mara mama amekufa na mama hajakufa, baba pia hajakufa. Yani the things that you do to me kwa hii platform. Mwingine like what is wrong with you people? Ni nini mnatakanga? Hamchoki? So I don't want. Nimewambia guys, stay away from me. You people are a sick breed of people. Just stay away from me. Stay away from me. Wengine wanakuja wanajifanya tunaenda kuweka kesi, tunaenda kuripot, wananiweka kwa simu eti wanaenda kuripot, hawana transport, hawana nini, sijui eti nini. Alafu unawatumia pesa. Alafu usiku wako kwa bar quivers. Sometimes it's difficult to love you people. Sometimes it's difficult to even fight for you people because I see the way the things that you have done to me, me mwenyewe as an individual, the things you have done to me. Karibu mali safi. And you know me, I'm okay with seeing men behave like that, but the way that women have violated me on this platform, and there are women that I have supported. Ndio maana nimewambia mchango za hii platform, me, I don't want to be part of them. I don't want anything to do with mchango. Sitaki chochote kuhusu kusaidia mtu. Sitaki. Sitaki. Ukiwa na mtu wako anakufa, deal with it. School fees, deal with it. Niache. Just leave me alone. You've robbed me enough and disrespected me enough. Niki imagine a woman that I literally saved from death, minutes away from death, anakuja kwa hii platform kunitusi na kunitusi mume wangu, ati sikuzika bwana yangu.
Sasa Sharon amefika mahali ananitusi mpaka bwanangu. Mtu mwenye tulitoa yani kwa mkono ya kifo. Mtu mwenye nilitoa kwa mkono ya kifo. The sounds of Sharon crying are still in my head until the time she shut up, she shut down and went away and fainted. Bado ziko kwa kichwa yangu mpaka sahi. Mtu wa taxi, I had to pay 2000 to clean up the car because of how bloody it was. Hivi leo ako na nguvu za kupanda kwa platform kunitusi. Kaeni na shida zenu. Nasikia mniwache tu, mkiniona live, mnione nikuje live nafanya vitu zangu. I talk about the issues I want to talk about. I don't want to get anything personal with anyone here. I don't want. Mimi pia niko na madeni na mashida zangu. Let me start taking care of my problems. I think I've been at a place where I simply listen to people too much and pay attention to people's problems a lot that I forgot that people are capable of doing anything. Yes, I'll choose my peace. So mi nikiona mchango mahali napita kando because ninajua vizuri hapa kwa TikTok ukisaidia mtu lazima atarudi kukutukana. Most of the people that we support here are people who have no respect at all for anything or anybody's money at all. Hakuna. None whatsoever. They don't respect your money. And they never will. And I don't regret being kind to you. I don't, because that is something in me. I will never regret being kind. Never. And you cannot make me be something else. I've just chosen a path that is peaceful for me. Even though vile iko. But most of you here are evil. Nyinyi ni kama wanyama. Mnaweza kuua watu. Imagine mtu mwenye watoto wake wanalala chini kwa floor. Mtu mwenye watoto wake wanalala chini kwa floor anakuja kusema niko na wivu na yeye. Mtu mwenye mattress yenye mamake na babake wanalalia ni mimi ndio nilinunua. Ananiambia niko na wivu na yeye. A person whose children today is being fed, watoto wake wanalishwa kwa sababu ya biashara yenye tulichanga pesa tukaanza. Sasa ako na audacity ya kuja kunitusi kwa platform kwa sababu ako na watu wanampush. Haya, nimewaachia hivyo. Nisiwahi kuona mtu yoyote popote pale niko akitaka ku, don't even inbox me. Don't. Hiyo lakini nishtui, si kuna mwingine hapa pia tulimsaidia akakuja kuniambia nitafute kaburi ya Bwana. Hey. Tuangalieni hii platform, tuangalieni hao watu wote. By December mtakuja kuniambia, sawa? We shall check in with them in December. Sawa guys? We shall check in with these people December.
Tikatumia.
December, let us read our books again. Tukutane hapa December, tutaona pale watu wako. There are things you don't do. There are things you don't do. Haya, mlale poa, mshinde poa. It was so nice catching up with all of you. And as always, I'll tell you, moving forward, protect your money, protect your sanity, protect your pockets. Angalieni chai na macho ya mkumanina and you go like move. We shall revisit in December. We shall revisit.
Don't get involved in mchangos kwa TikTok. Na kama nimewahi ukweli kutolea pesa zangu ama za marafiki zangu zikafika kwa mkono yako na ukarudi kunitusi kwa hii platform, we shall revisit. Kwa Irene, nawapenda nyote. Steve Nice, umekataa kuja ama uko na mpenzi wako? Chekesha. Steve Nice is with the lover. Haizi kuja. Have a wonderful week coming ahead, guys. Take care of yourselves and always take care of yourself. Prioritize yourself. Nasikia, mjiangalie. Niona Beauty anatuma request hapa. Aina nisikie Beauty anasemaje. Hey Beauty.
D, mimi my chest is still full. Give me some 5 minutes of fame.
Aya, twende nalo.
I think Sharon should be the last person ever to body shame. By the way, on a very serious note, I think this point I had forgotten to give it in my life. Listen, you are wacha ni block huyu. Ngoja nikuonyeshe pale unafaa kuenda kwanza. Ah ah, kwani sina powers? Hebu Diana nipe power.
Are you serious?
Now, listen to me carefully. Listen, wewe, whatever your name is, Sharon, listen, you're the last person who should ever body shame anybody because listen, you don't even have a torso. Like the upper part of your body is gummed together. So you should be silent. When people are talking about weight loss and everything, just be fucking silent because you don't know how much it takes. You don't know how much mental strength you need to put yourself together to do weight loss. You don't know, you don't understand. You're still eating Blue Band and peanut butter for 240 shillings for 250 grams. Nonsense. Wewe, you should be the last person to speak when people are body shaming because you look like a tank. Wewe ni Johnny Bravo. Like Mimi, let me tell you, sorry D, I know you don't like to body shame because you, but just yeah, it's my 5 minutes of it. Skiza, madam, get yourself together, put yourself in a corner. Wewe, you're the last person to speak anything about anybody. You're needy, you're poor, you're a pauper. It is sad to hear, thank you, Lucky. It is sad to hear that your father still speaks needy language until now. It is sad that we cannot go deep in our pockets anymore for you. It is so damn sad. Do you know how much it took for Diana Rose to stand up in the middle of the night wakati watu Kenya wamelala kuamka kukuta wewe bwana, wewe kwanza ulitafutiwa gynecology. Unajua watu wangapi wanaona gynecologist wewe Aga Khan? Do you know how many people are desperate to just see a gynecologist for them to tell them something little, something small, to just give them a ray of hope that they can conceive? Do you know how much it takes? It's almost like 3, 4, 5K kupata gynecologist mzuri mwenye anaweza kuongelesha vizuri. Wewe ulipelekwa kwa gynecologist kwa sababu unatoa mimba yenye ulipata naturally. Shame on you. Mimi, by the way, let me tell you guys something. Kile imeniuma in the whole of this story is the body shaming part and that Ozempic part. By the D, mimi hiyo part imeniuma big time. Considering the fact that you explained, you talked about this story, and then you were like, I'm gonna take a break because of my mental health. You can't come and just mess somebody's mental health like that. Mtu amekuja just the other day and then you start opening your mouth and then you're yapping yapping at you hizo Ozempic zimekaa kwa mwili yako, ma chemicals. Wewe nini umejaza kwa mwili wewe kama si mafuta na peanut butter? Wewe, you just got money the other day bana. You're still enjoying fast foods. People are running away from wewe bado wewe ni wa smoky. Wewe bado unatoka unaenda kwa kibanda kula chapati na madondo na madondo na madondo ukiwa live ndio uone. By the way, me I'm dying with you tonight because what you did is actually very very wrong, by the way. Very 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 very. Do you know how much it means when a father says that he has thought twice? Wewe ni mzigo kwa baba. Wewe ni mwanampumbavu. Ile mwanampumbavu unaisomanga kwa Bible nafikiria ni mchezo. It's real life. You're a perfect example of a cursed woman. You can't be doing that to people. You can't be putting people on you feel so good about yourself and sending you a jet that you're gonna cash out 2,200 shillings for. Ai, we kwenda bana. You go and get a life bana.
Bana, you go and get a life bana. Out of their way to go deep in their pockets. Watu wanakesha usiku wakideal na ma emergency room huko, wakideal na watu wanakufa kwa ma ICU, wakupatia at least $200 to buy bed sheets. In fact, I'm so pained that my moderator gave you 20 fucking K for bed sheets, for beddings. Who is given 20K for beddings? When ni nani? Who the heck are you? You can imagine the kind of respect you were accorded kupatia mpaka hiyo pesa yote ya kununua bed sheets. Wewe siku nyingine just get a life wewe. You need to get a life. Kushinda ukizurura zurura hapa. Babako bado ana complain na huku unakula ma universe ni za nini? Za kulipa rent na kudai nywele white na kuvaa dera za 280. Dera ya black imeshonwa na uzi ya black ya nini? Ya green. Ya black ya nini? Ya green. Awe kwenda huko. Awe kwenda huko. Kurudia we mwenye bado mtu kwa nyumba yako akioga usiku bado unasikia sauti ya maji kwa shower. You need a corner. Like I told you, your house needs a corner. You need to get a fucking life. Huwezi mess up mental issues za watu ati hivyo. Ati because somebody else whispered to you at the corner and told you, hey, the way you can trigger this person is talking about. We are way past that, by the way. We are way past that. Let me tell you something, you are fucking going down. Ai, ni kidogo tu kutake long wewe, wiki mbili tu haupatikani. Wiki mbili hakuna, wiki mbili hakuna hata money gun, hakuna chochote. Hakuna. Ai, tumedisrespect hiyo imefika mwisho. Like it's enough. Hakuna venye tunaweza endelea kukunyamazia ati anymore. Ai, we become the bigger people mpaka sasa tumebust. Ai, like me personally, I've been a bigger person, but right now I'm in pieces. Like nimebust, yani nimevimba mpaka nimepasuka. Leo nimesikia mpaka Sharon akisema tunataka kuingia kwa who has to go back to your asshole? Like nani anataka kuingia kwa sehemu yako ya kuenda choo kubwa yenye unyoi? Aiwe, don't tell us shit bana. We get a life. Wakati Diana na end live, wacha i end na hiyo ujinga yako. Tomorrow morning wake up to a new day when the sun shines, just expand your ass, make it look at the sun, let the sun shine over there, and then ask us if we can get there. At least some vitamin D. Huwezi kuwa unatukosea hivyo kila siku. Ai, unajua nacheka wae, wacha ni kumute. Sababu ni mpaka utupatie reason ya vile unacheka. In fact, moderators, ni mutieni huyu kwanza Jim Jim Kola kwa block list yangu. To mean that huyu ni mtu mwenye ni very vile. Thank you so much for that. Kaa hapo kwa fridge kidogo. Ukisha freeze kidogo utaleta akili. At least part of your brain is going to grow. Anaitwa nani huyu? Sharon, listen, respect yourself. Your dad already called you a lunatic. So get it straight in your bones. I want it to sink in it inside your bones that your dad called you a lunatic. Yani wewe ni problematic. Babako ashakuchoka. Na babako ni wa hekima kweli. Manake vile aliongea na Diana Rose aliongea kiutu mzima, lakini vile aliongea na wewe alikuwa anaongea na mtoto mpumbavu, mjinga. Mtoto mshenzi mwenye anaambiwa atulia, nyamaza tu. Baba mgani anakuambia hivyo? Baba kama angekuwa anazungumza na mtoto ambaye ako na akili angemueleza njia ya kufuata, lakini wewe ni nani? Huwezi ambiwa kitu yoyote. Wewe mwenyewe ulitudanganya ulibakwa hapa. Babako hata anashangaa ulibakwa na nani? Wewe tulisema kutoka kitambo, the reason why you actually denied some help for your sister is because you're jealous. Ungekuwa umebakwa ungetaka sana sister yako asome, lakini wapi? Hakuna. Hakuna kitu. Wewe ungekuwa product ya mtu mwenye amepitia hali ya kubakwa, ungetaka sana sister yako asome, lakini hutaki. Kwa sababu nini? Wataka sister yako decide vile decide. I'm so sorry. When one door open closes, another one will open. It is my prayer that atapata mtu wa kumsaidia, kwa sababu wale wenye walikuwa wanataka kusaidia walishakunja mikono wakarudisha kwenye mifuko yao because of your ungratefulness. And then you're busy saying it out here, ati, let them call me ungrateful. Kwani are they God? Ai, kwani you don't understand that God uses man to go through another man? You think manna will ever fall from heaven? That's past, man. Hiyo kitu ilishapita kwa Old Testament. There is no day manna will fall from heaven. God goes through another man to reach you. Not man. Unajua umezoea mboro, unafikiria nikisema man ni mwanaume. Z inamaanisha like humankind. Simaanishi mwanaume. That's what you think. Your mind is, yani akili yako imejaa hiyo uchafu ndani. Kuna kitu kingine unaweza fikiria. So we have to find a better word to tell you so that we can tame you on the right words to use, where, at what time. Hizo ndo unahitaji kusikia at the moment.
Sitaki kusikia kitu yoyote sahi. Angalia, put some respect on our names, please. That's what I can tell you. Like, weka heshima mkononi. I can tell you. Like, weka heshima mkononi. Wacha kukalia heshima. Tupatane na heshima ikinuka vibaya. Hey, hapana. No, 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 no. Hii issue mimi yenyewe nimenyamazia, but the moment you came and included all of us in that one basket, like, I believe that Diana Rose can handle shit. But sasa hii itabidi nimeweka kwa basket moja. Wewe pia utakalia watu vichwa. Wacha nikwambie kitu moja. The fact that Diana Rose did not really expose zile video zako ni because ana work kwa nini? Kwa health sector. Ni ile heshima tu, the HIPAA laws and everything. But ingekuwa sisi, ai, mi ningekuwekea wazi mpaka uone fetus yako vile ilitolewa, uone kwa besheni vile inakaa. Ai, vile inakaa. Ai, vile inakaa. Ai, mimi shaitani mwenyewe. Nakwambia ni mwenyewe. Nakwambia mapunguza kidogo, just like get something going, get something to do, get something to do. Alive. Wacha kwanza nikukumbushe kwamba wewe ndio ulianza uchokozi. Wacha nikuonyeshe dakika moja tu. Dear, I know you want to rest. Just give me a minute. I know you really want to take a rest.
That's okay. You just do what you need to do. Mi niko hapo.
Thank you.
We fanya, nimekuachia platform.
Na haya, wacha nikukumbushe, wacha nikukumbushe. Kwa wapi? Teo kichwa yako ndogo. Kwa wapi? Ngoja nikutafute. Ukiambia pita kiai kiai kiai. Nile nimesahau mimi si host. Kwa nishakuchekesha sahi. Pumbavu wewe. Tena kuchezee.
Diana Rose, ukirudi TikTok juu yangu, ukirudi TikTok juu yangu,
Hiyo ndio expectation uko nayo. Angalia, nobody effing cares about you, manze. Hakuna mtu anataka kurudi TikTok juu yako. You actually should carry it as a very honorable statement that Diana Rose used you as a perfect example with Millie's death. Unafaa ushukuru Mungu sana. Because you have been used as a good example. Somebody that survived something that another woman did not. Do you know what that means? Do you know the thin line that is between life and death? Do you know it? You don't know it. Until the day you will die. That's when you will understand. That's when you will understand. There's a very, very thin line. So sijui kwa nini OG baby kama mtu wa maana. Anyway, you've not gone to school. Like your dad said, ulikataa shule ukaambia mamako asikae njia yako kwa sababu ya mboro. Kitu inasimama inaangalia mbele, baada ya dakika mbili inaanguka inanyauka. Hiyo ndio kitu ilikufanya ukaacha shule. I understand that you don't really get what I'm saying, but if you pay good attention, you will understand what I'm saying. Yeah?
hapo umekanyaga waya ya stima.
Waya ya stima, wacha niachie hapa. Waya ya stima, Sharon, niyo nywele umeweka ya white. Ai, mtu asiwahi kukudanganya, mtu asiwahi kukudanganya ati hiyo nywele ya white na dera ya Gucci. Ai, iwezi leta wanaume. Ai, ai, zi. Alafu unatuambia ati ai, mimi mwenyewe sijapona, nilikuwa na stitch 8. Listen, nobody really cares about that. Even the people that are funding your lifestyle don't really, your lifestyle don't really, your lifestyle don't really about the kind of shit that you're carrying in between your legs. Hakuna mtu anajali between your legs. Hakuna mtu anajali life. They cared then. But a month later, this when you tell us that you're not healed fully. Ai, kwani what have you done to try? No, ukaona hujapona, because that's the only way to try. What else? Somebody must have tried to expand that hole for you to confirm, hey, is the pain still there? Yani, wacha nikuache for the time being. Acha ni breathe in and out. But let me tell you something. Next time, yeah? Next time do better. Okay? Next time ukipata watu wanakusupport, hata kina Black Forest, kiza. I'm telling you this with all due respect. Huyu msichana atakuja kuwarusha ndani ya ditch very soon. Unaona the way you asked her if she addressed Diana Rose and she denied.
You will ask her another very important question and she will deny, and it will put you in so much jeopardy. Let me remind you that she lied to you.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.